Mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Makame Khatibu Makame ameeleza hayo katika kijiji cha Chwaka akiwa katika ziara maalumu ya kukagua na kuwapa pole wananchi walioathiriwa na upepo uliosababisha nyumba zao kuzuka mapaa. Aidha, amesema kuna haja kwa jamii kuacha tabia ya kuezeka nyumba zao kwa kulaza mabati, kwani hali hiyo haistahamili misukumo ya upepo unaovuma hasa katika maeneo yaliyo karibu na ukanda wa bahari.
Tumeiona kwamba athari kubwa imejitokeza kwenye soko la samaki lilikuwepo pwani pale, lakini pia baadhi ya nyumba kama 10 zimeathirika katika eneo hili, ingawaje kuna wananchi tayari wameanza kurejesha hali zao. Labda wito wetu Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ni kuwaomba wananchi waendelee zaidi kusikiliza vyombo vya habari.
Naye sheha wa shehia ya Chwaka Bwana Simai Msarakapinja ameeleza kuwa upepo uliovuma umeleta athari kwa zaidi ya nyumba 10 kuezuka mapaa pamoja na soko kubwa la kuuzia samaki.
Mfano huu upepo huu ambao umetoka ulitabiriwa huu. Umezungumzwa huu, umezungumzwa kabisa. Lakini watu baharini wamekwenda.
Kwa upande wake, mkazi wa kijiji cha Chwaka Bwana Maulidi Abasi ameiomba serikali kutoa msaada kwa wananchi waliopatwa na athari ya upepo ili kurejesha hali kwa kupata sehemu za kujistiri na familia zao.
Nashauri kwamba serikali itusaidie haraka, kwa sababu hatuna mbele hatuna nyuma. Hiyo kula yetu matata. Leo jumba kama hilo lishavurugika, tutalifanya nini? Na tuna kundi kama hiyo au hapo ukawahesabu hapa na hapo, sasa hivi wawili tu ndio si wangu.
Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa amefika katika eneo la Sogea wilaya ya Mjini na kuifariji familia ya Bwana Musa na Bibi Salama Pandu ambayo nyumba yao imeungua moto na kusababisha upotevu wa mali. Ripotini Hamisu Ali, ZBC.